Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Mkurugenzi idara ya ustawi jamii na wazee Maalim Hassan Ibrahim, na bila kumsahau mpiga picha Ali Ame Hassan au unaweza kumwita Alisha.
Na leo mada ni moto kweli, ama inazungumzia masuala ya kukosa uaminifu unavyochangia wanandoa kuingia kwenye migogoro na kuachana. Basi katika mada yetu pana ambayo leo tunaiangazia, tuanzie na maana na dhana ya usaliti ama kukosa uaminifu unavyochangia migogoro ya kuachana kwenye ndoa.
Asante sana. Tukisema usaliti ni hali ya mtu kutokuwa mwaminifu katika mahusiano, kwa sababu hapa tunazungumzia usaliti kwenye ndoa.
Ndoa.
Na kukosa uaminifu maana yake nini? Maana yake ni mwanandoa, awe mume awe mke, ni kuanzisha mahusiano yasiyokuwa rasmi na mtu mwingine mbali ya yule mtu wake wa kisheria. Na nikisema sheria, kila jamii ina utaratibu wake wa kubond, kwa kuungana pamoja. Na mahusiano rasmi ni yale ambayo tayari yanayotambulikana aidha na dini, mila ama desturi za jamii husika. Kwa hiyo hata mtu tuseme ana mke mmoja alafu akisema naongeza mke wa pili, haimaanishi kwa kuwa kaoa mke wa pili kwa maana mke wa mwanzo kamsaliti, kama kaingia kwa utaratibu maalum. Lakini sisi binadamu tumetofautiana kitabia katika swala zima la kukosa uaminifu na usaliti. Kuna grade. Kuna baadhi ya wanadamu hawezi kufanya usaliti na nafsi zao zinajisuta mno kuweza kutoka nje ya ndoa zao ama kufanya usaliti wa aina yoyote. Na hii inaweza ikawa kutokana na msingi aliyojengewa mtoto toka yuko mdogo kwao. Hakuona wazazi wake kufanya hilo, hakuwa na marafiki wabaya wa kumshawishi kufanya hilo, lakini hata yeye mwenyewe nafsi yake haimtaki kwenda kufanya hilo. Na wengine hufanya vile kwa sababu ya dini tu, hofu ya Mwenyezi Mungu. Lakini si kila anayekwepa kutokufanya usaliti manake ana hofu ya Mwenyezi Mungu. Ule ubinadamu tu, malezi na makuzi yake ndio atakao mshape yeye afanye au asiwe. Lakini kundi moja hili halitaki kusikia hata kidogo swala hilo la usaliti, hata wanapopita katika kipindi cha magumu.
Kundi gani?
Namba moja hilo, kundi nambari moja. Hata wakipita kipindi cha magumu ya waume zao au wake zao, hawafiki recovery yao, wakasema acha niende kwa mtu mwingine. Lakini kundi la pili hawa ni kundi la watu si wasaliti, lakini nafsi zao zinakwenda na kurudi.
Hapo unazungumzia makundi ya usaliti sasa.
No, sio aina za usaliti, ni watu katika usaliti.
Aha.
Aina nadhani itakuweko mbele huko. Kwa hiyo kundi la pili ni aina watu ambao tunasema dynamic, ni watu wa kubadilika badilika. Yaani anaposhawishiwa yeye nafsi yake inamwambia, tunaita zile nafsi lawama, nafsi yake inamwambia kwamba nikifanya hivi lakini mume wangu si atajua, akijua mke wangu je, jamii ikielewa mie hivi. Manake yeye hofu yake si kufanya lile tendo, hofu yake ni jamii, hofu yake ni mume, hofu yake ni mke. Lakini kama atahakikisha mazingira yale hana tatizo lolote, mazingira yale ambayo ya kushawishika na watu wengine wamuoni, nafsi hizi zinaweza kubadilika. Raha yao punde tu kama atakuja mtu, usifanye hivi, kweli anaweza asifanye. Maana ni watu ambao nafsi zile wako very emotional, ni watu wa kubadilika badilika. Lakini ubaya wao sasa, kama atakuwa anaendeleza lile ndo desturi yake, sasa nafsi inakomaa na anaona ile hali ni yetu ya hali ya kawaida. Lakini kwa siku za mwanzo mwanzo hawatakuendelea, inaweza kafika akifanya tu anatukiwa du, ana feel guilty, anaona ni mkosa mkubwa. Kundi la pili la watu. Kundi la tatu la watu hawa nafsi zile zilizosusua, mjini tunasema watu waliopinda. Huyu anaweza akafanya kitu fearlessly, bila ya hofu. Hamhofii Mungu, hamhofii mzungu, hamhofii nani, yani yeye hana hofu ya kitu chochote. Na wamegawanyika hawa. Wako wale ambao tayari mtu anaweza akasema kwa kujisifu kabisa, mie tayari yule, mimi nikimtaka yote hatoki yule. Na mara nyingi wanaambatana na matumizi ya madawa ya kulevya, pombe, au hata asilewe sana, lakini tu kususua kwa zile nafsi zao. Lakini vile vile kuna watu wengine nao ni majuntari fakorofi, lakini mambo yao kimya kimya, lakini ni watu wa kupiga matukio hatari, na pengine ukija kuambiwa unaweza hata usiamini mpaka mtu Kwa hiyo hivyo ndivyo binadamu tulivyo, pamoja na makundi yote hayo tuliyosema.
Nashangaa.
Mwanadamu anaweza kuhama kutoka kundi moja kwenda kundi jingine kwa mujibu wa mazingira, kwa mujibu wa ushawishi, kwa mujibu wa misongo mikubwa ya mawazo. Hata lile kundi la mwanzo kama litapitia mazingira fulani fulani, basi nalo pia linaweza, kwa sababu ndio uasili wa mwanadamu. Mwanadamu anaweza kubadilika kutoka katika hali moja mbaya kwenda hali nyingine nzuri, kutoka katika hali nyingine nzuri kwenda katika hali nyingine mbaya.
Wanasema wanasaikolojia pia mwanadamu kwenda katika kundi ovu ni rahisi kuliko kundi zuri.
Ndio nature ya nafsi, sababu nafsi ina matamanio, na ndio maana unaweza ukashangaa kwa shehe yule anafanya hivi, yule ndio alikuwa anafanya hivi. Nafsi ni kitu ambacho tayari kinashawishika mara moja, na utengenezaji wa nafsi imara wala hautengenezwi juu. Unaweza ukaona ukasema mimi naweza kusoma miaka 70, 60, 40, wakati nafsi imepinda, maanake zoezi hilo kwa kweli linaweza likawa gumu sana. Nafsi inatengenezwa toka chini katika familia, wazee, ulinzi, kuelekeza hili zuri, hili baya, na ikiambatanishwa na taaluma ya dini, zote hizo zinatengeneza nafsi imara. Lakini unaweza ukawa profesa, kama umekosa msingi mzuri, unaweza ukafanya jambo lolote lile baya.
Asante.
Na hili kabla hatujaingia katika aina za usaliti, ili kundi ambalo nafanya mambo yake kimya kimya, linakuwa wengine wanakuwa hana mtu ambaye hata kama ni kimya, hana mtu ambaye rafiki yake akawa anamhadithia yale mambo yake.
Yes.
Wale wapiga matukio nakusudia.
Ehe. Kuna watu wa siri sana, ili akupe siri zake, maana na wewe pia unampa zako.
Sawa.
Kwa kama anajua huyu mtu atanilinda na mimi namlinda, basi wataambizana. Ila sasa masuala haya ya uasherati hasa kwa wanaume, ili anoge, ajisikie vizuri na shetani apalilie, manake mtu ajihisi mimi nahadithia yule tayari, yule tayari, yule tayari. Lakini ikifika stage hiyo, manake huyu mtu tayari kisha kama ni samaki anataka kupazwa sasa.
Sawa Mwalimu Hassan, tume pamoja na msikilizaji tumeona hiyo maana na dhana ya usaliti. Hivi sasa basi tuangalie aina za usaliti katika ndoa.
Sana sana usaliti katika ndoa, watu wengi kusema kansaliti yule, wao wanaona kumsaliti mtu kutoka kwenda kwa mwanamume mwingine. Hapana, ndoa ina majukumu ya mke na mume, na mkataba ule maana yake unahakikisha kwamba bibi atamtekelezea haya bwana na bwana atamtekelezea haya bibi. Sasa kuna usaliti wa aina mbalimbali katika ndoa. Kwanza kuna usaliti wa kimajukumu. Mfano, mke anatakiwa apewe hiki na hiki na hiki katika mahitaji ya lazima. Kwa mume akikwepa kwa makusudi yale asimpe, pengine akaenda kumpa mtu mwingine au asimpe tu kwa ukatili, tayari ameisaliti ndoa yake, kwa sababu yale majukumu yanamlazimu kufanya vile. Lakini wa pili tunasema wale parenting betrayal, usaliti katika malezi. Malezi ni ya watu wawili, na haya ndio chanzo cha jamii yetu hii kuweza kuharibika sana, kwa sababu ukisema unamwachia mama peke yake, baba uko busy na maisha, wewe utatoa pesa, utatoa ni ndo tunasema kwamba huduma zako, na mama analea peke yake. Jamii, kundi kubwa linaloharibika. Watu hii hawakubali, lakini ndio ukweli uko hivyo. Kundi kubwa linaloharibika ni kundi ambalo linapata malezi ya mama peke yake. Hata mama akijikaza vipi katika kutengeneza misuli ya nidhamu inakuwa shida. Na ndio maana yes, ni kutokana na maumbile tu.
Kwa nini?
Mwanamke ameumba mtu wa huruma, na akitaka amuige mwanamme atatumia nguvu kubwa zaidi. Na ndio matokeo mengi, mama kamchoma mtu moto vidole, kaiba shilingi 500, mama kamtia sijui kwenye kitu cha siri, mwanawe kamwona na hichi, mama wakati mwingine kamtundika mwanawe, kwa sababu kataka ende katika level ile ya mwanamme. Kwa sababu Mungu ametuumba wanawake wawe, amewaumba wanawake watu wa huruma, watu wa hisia, watu wa kufundisha mapenzi, watu kwa watoto, watu wa kufundisha mambo kama yale ya kijamii, jamii, umoja, mkusanyiko. Lakini misuli ya nidhamu anayejenga nani? Baba. Na ndio maana mtoto akifanya kosa anamwambia subiri aje baba yako, na akija baba wala hatumii nguvu kubwa, hampigi mafagio, ujaenda chooni eh?
Baba alikuwa nini, nitaenda kesho, hakupigwa huyo. Ndivyo maumbile yalivyo hivi. Kwa hiyo watoto ambao sisi kuachana tunaona ni kitu cha kawaida tu, manake ni kuathiri.
Kwa hiyo mababa wapewe heshima zao.
Baba wapewe heshima zao na wao wazitoe pia. Ukitaka heshima lazima na wewe ulinde ya mwenzi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa iko siku inshallah, sababu package ya malezi bado, lakini iko siku tukija kueleza malezi ndio tutakuja kuyaona haya yote.
Lakini Aha, tutakuja kuangalia vizuri. Maana nilikuwa nataka niangalie aina ya baba wote wako hivyo,
Kwamba vipi
kwamba anaweza kulisimamia hilo kwa hiyo nafasi unaosema.
ule kitendo cha uwepo wake tu mle ndani,
Au mama ndo hawezi kuwarudi watoto wanapokosea mpaka aje baba.
kuwarudi. Yes, kuwarudi ni kitu kimoja, kwa sababu kama utachunguza kina mama wengi ambao wale watoto wanapelekwa polisi, nimepeleka polisi, utaenda kunini?
Manunda
Subiri aje mjomba wako, au mimi kishanshinda, kila siku nimemwambia sina cha kumwambia, kila siku aje saa, basi anakuja hapa saa 5, saa 6, nimempiga, nimemshambulia, nimeona nijiachie tu. Nasema uongo?
kweli
Ndio hali ilivyo, kwa sababu wakati mwingine pia inakuja lile tumbo la uzazi lile tayari, na ukisema unatumia nguvu iliyopindukia utakosea, utatumia nguvu kubwa zaidi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo usaliti vile vile katika masuala mazima haya ya malezi bado.
Sawa, tumeona usaliti, majukumu, malezi, jengine.
Yes, kuna usaliti mwingine ambao watu wengi ndio wamezoea, sexual betrayal, usaliti wa kutoka katika ndoa, haki yake ya ndoa ya mama au baba kwenda kumpa mtu mwingine asiyokuwa stahili, ambao hiyo ndio usaliti ambao unatambulikana na watu wengi. Nayo pia ni aina ya usaliti katika masuala mazima haya ya wanandoa. Lakini kubwa kuliko lote, kuna usaliti wa kutoa siri za ndoa.
Kweli.
Ndoa, na hii kuna kipindi maalum tutakifanya peke yake, package hiyo. Ndoa, wanandoa wanatakiwa wastiriane kwa kila hali, kwa sababu maumbile haya yametofautiana. Maumbile yametofautiana kila kitu. Yaani unavyoona wakati mwingine sura, mvuto, umbo, pengine vitu vingine utakavyoona huko viko tofauti. Lakini unavyoona pengine kabla hamjawana, pengine unaona mara moja tu, vipi, salama salama, lakini ukifika unaweza kumgundua mtu anakoroma hata usingizi hupati, lakini ni wako, umvumilie, na kama kuna dawa mpe.
Sawa sawa.
Kuna watu wengine akikaa dakika chache tu, maana yake hakupata maji mwilini, jasho na harufu kali sana. Ni kutafuta namna gani naweza likatatulika hilo. Wako akisema tu kishapiga mswaki huyo, lakini akisema harufu.
inatoa
Umeelewa vizuri? Haya yote yanatakikana kustiria. Ndio maana tukamba kule hunna libasu lakum wa antum libasu lahunna. Manake mke na mume ni watu ambao wanatakiwa kama mavazi wasitiri ya,
Yani
wasiliana
ila ukishindwa kuyastiri ya mwenzio, yule mfanye hivi, yule mfanye hivi, hakikisha na yako wewe katika masuala ndoa yanaweza yakatolewa hadhara na shoga zako tu na rafiki zako tu na muktadha huwa wa ndoa.
yako hadharani.
Lakini sasa kumekuwa kuna wimbi kubwa la watu kutoa siri za wanandoa wenzao, hasa sisi wanaume wakati mwingine wanapotaka kwenda kuoa, maana yule ana hivi ana hivi ana hivi, yani ovyo ovyo ovyo
unaharibu kwengine kule.
Yule kule ajione ndo yeye
sana, na hilo ndio tatizo. Lakini hata vile vile wanawake wapo bana yenyewe hivi kaoa mke wa pili, lakini hata hichi hakiwezi, hivi afanye hivi hivi yeah.
kwa mashoga tena.
Sasa hiyo pamoja na kwamba tulikuwa tunakuwa na hasira, sio jambo zuri hata kidogo.
Kwa zimekwisha hizi nne tu. Asante sana. Twende kuangalia kwenye kuna ndoa hizi Mwalimu Hassan ambazo inawezekana baba anataka mwanaye lazima aolewe na fulani au amuoe fulani, ama mama, ama wanaamua katika jamii au katika mazingira fulani, mwanamume mwenyewe analazimisha au mwanamke analazimisha.
Yeah.
Baadaye hebu tukaangalia hapo vipi?
Yani kwa maana wazazi wanamlazimisha mtoto aolewe, lakini kitu kama hicho sio. Sasa yeah, zamani ilikuwa inawezekana sana hiyo, na inawezekana kwa sababu yale mahusiano ya watu yalikuwa yako mbali, yani mtu hata kujua kwamba boyfriend girlfriend ilikuwa tabu kidogo.
Ndoa zile za kulazimisha ambazo zinaweza kuchangia usaliti.
Sasa hali hiyo ngumu, vijana tunasoma, tunatazama mitandao, watu wanachaguana mapema, wanaenda ma university na wanakaa kwa muda mrefu na wanajua na tabia. Kwa hiyo mtu anahisi kwamba huyu ndio chaguo langu sahihi. Sasa inapoenda mtoto yule kama hana mahusiano mengine, umemlazimisha, inawezekana akakubali, wakaenda combination reaction ikakubali kule, ikabalance.
Sawa, kwa maana wakakubaliana sawa sawa. Lakini kama mtu ameanzisha mahusiano mengine na anampenda mtu ex, mtu fulani, akiingia katika ndoa kuna mawili, aidha atamfanyia vitimbu yule bwana mpaka aachwe, au siku ya migogoro ikitokezea ya mke na mume atamkumbuka ex yule ambaye tayari aliyekuwa naye. Napata tabu, nilikuwa niwe na wewe tu, lakini baba ndo kanilazimisha na kumisi wewe, nasubiri tu mwangu akaenda kazini, nitakuja huko.
Usaliti huu,
Kwa hiyo usaliti unawezekana sana kwa sababu yule ambaye tayari mtu aliyopewa sio chaguo lake. Na inapendeza hasa mtu aolewe na yule mtu ambaye tayari anapendana naye.
chaguo lake.
Ila pana tanbihi hapa, si aghlab wazee kumtafutia mtoto wao mwanamume mbaya, si aghlab. Mara nyingi wanafanya speculation, uchunguzi, wanajua huyu ni mtu aula, au mzee anaweza kumkataza mume yule hatumtaki, au mke yule hatumtaki. Wazee si wagonjwa wa kufanya hivyo.
Lakini inawezekana
Bila shaka wanakuwa washaona baadhi ya mambo, huyu ana hichi na atamsumbua mwenetu. Na sasa watu wengi walobisha hilo kwa wazee, ndio ile inakuja asofunzwa na mamae, ufunzo wanalia.
inawezekana Mwalimu Hassan hutaki aolewe na fulani, lakini wewe hukutengeneza vigezo mapema nje huku, anaye mtu si wengine.
Naam, ndio
Sasa kumtoa hiyo ghafla hiyo akaolewe na bwana mwingine, shughuli hiyo inakuja hapo,
utengeneze vigezo vipi,
kwa maana ya kwamba toka mwanzo labda ulikuwa umetengeneza mazingira, lakini wewe hukuyafuatilia mazingira ya mtoto wako wa kike, anaye mtu nje.
mazingira yepi? Sasa
Sasa leo unakuja kumwambia a, huyo hatufai, tunataka huyu, unamtoaje huko?
hapana, wakati mwingine mtu kuwa na mahusiano na mwanamke na mwanamke, mtu kuwa na mahusiano ni swala la siri, hasa mtu akiwa hajaolewa na yupo chini ya miliki ya wazazi wake.
Hata kwa mwanamume pia, si mwanamke peke yake. Ya wazazi.
Anaweza mwaka wa 8, wa 9, wa 10 akawa na mtu wala mzazi ajui, kwa sababu wazazi hafungamani na mtoto kile anapokwenda.
Ndio
Watoto wanaenda skuli, wanaenda chuoni, wanaenda university na huko, na wazazi wetu sisi sasa tukishafika vyuo vikuu tena tunaachiwa tu, haya nendeni huko.
Shakuwa watu wazima.
Na watu wengine wanaenda hostel kule kule. Kwa hiyo mtu anafanya kile ambacho anachojisikia. Kwa hiyo wakati mwingine mzazi kaweka misingi mushayada imara, lakini mtoto akaathiriwa na mazingira yaliyomzunguka.
mzunguka
Na kwa sababu mindset zetu hizi, akili zetu zinaweza kusetiwa vizuri na wazazi wetu, lakini zikaharibiwa na experience yetu, mazingira yetu yaliyotuzunguka.
na mazingira.
Pengine mzazi ameshamwona huyu anafaa mtu mzima, lakini wewe una kijana wako una kisharosharo
Yes.
Unamwambia mimi baba bwana, mimi nishachagua mtu wangu bwana.
mimi huyo
Hiyo ipo sana.
Mimi huyo hapana.
Pamoja na kwamba wako wazee wanaochangia watoto wao, kwa sababu mtu anaweza kutoka, unaenda wapi? Mama anaenda sehemu fulani kwa shoga yangu. Yeye kila siku kwa shoga yake, ikifika saa 12 kwa shoga yake, na pamepigwa perfume za kutwanga na kupepeta. Anaenda wapi? Kwa shoga yake. Na ikifika saa 3 anarudi nyumbani kwa shoga tu, wala hajui shoga. Basi naambia babako asijakarudi msikitini. Babako akisharudi wewe usharudi. Au mama anaenda kununua chips hapo. Anaenda kununua chips ya chips hizo zinaenda kununuliwa kuanzia saa 12 mpaka saa 3. Akirudi nimekaa foleni wala sijapata. Saa 3 nzima kakaa foleni hajapata, na hiyo ndio chips zinanunuliwa kila siku zinakosekana.
Sawa Maalim Hassan, tumeona
Yes.
Hatari kweli kweli.
ndoa hizo za kulazimishana kunakuwa na vikwazo na bila shaka kutakuwa kunatokezea matatizo tuseme baina ya mke mume au baina ya wazazi na mtoto. Kwa hiyo haya yote yanakuja kwa yule mlengwa ataathirika lazima. Kwa hiyo vipi usaliti huo unaweza nao ukachangia matatizo ya afya ya akili?
Asante sana. Usaliti unachangia kwa namna kubwa watu kupata changamoto za afya ya akili, kwa sababu tukisema changamoto ya afya ya akili, akili inatakiwa ifanye mambo ina sehemu tatu, na kila sehemu inatakiwa ifanye kwa utimamu wake. Akili ina sehemu inahusiana na hisia tu. Kwa hiyo maana yake hisia zako ziwe stable, ziwe imara, usiwe na hasira sana, usiwe na huzuni sana, uwe normal. Lakini kuna eneo jingine cognitive, akili hiyo hisia, lakini maanake fikra, eneo lile linalohusiana na masuala ya fikra. Kwa hiyo kama utakuwa una tuseme kwamba umefanyiwa usaliti au kufanyiwa usaliti, akili yako inakuwa mentally alert, imetulia vizuri, fikra zako zinaenda vizuri, maamuzi yako yako sahihi, lakini hali kadhalika na tabia zako. Lakini pindipo unapopata usaliti, maeneo yote yanaathirika, hisia zako, Unakuwa na hasira pengine. Ndio maana kuna watu wanapiga, wanaua, wanajidhuru. Hasira zile, hufikiri nje ya box. Lakini watu wengine huzuni tu, amekaa, anakaa, anafikiria, kwa nilivyomfanyia huyu, kanifanyia hivi, tumetoka mbali, nishatua vyangu vingapi mie. Kwa hiyo anakaa na huzuni, mawazo.
Mawazo kama
Lakini wakati mwingine akili inaweza ikaathirika. Ndio ile tunasema wrong decision, maamuzi mabaya. Kama kafanya hivi, watoto siwashughulikii, au nipe watoto wangu, au nifanyie hivi mimi, unaweka chuki kubwa kabisa. Au wakati mwingine ndo kama tulivyosema, una commit suicide, unajiua kabisa. Na sasa hivi kumefika mbali, watu, mtu akijua huyu anachukulia mtu wangu, wanamteka, wanachoenda kumfanyia huko wanajua wao wenyewe.
Wenyewe.
Mitandao ya kijamii tunaona kila siku. Lakini hata tabia, mtu aliyesalitiwa unaweza ukajikuta unasema peke yako. Unaweza hasa wanawake, kapanda daladala, Wanaume watu, wanaume hajaulizwa wala watu hawajui, wanaume si watu, waoneni hivyo hivyo, ataanza kushuka mambo
wanawake.
Kwa lile linakuja linamtoka muda wote
yote.
Mwalimu Hassan, kwa nini wanawake wanasema sana?
Sasa si kwa sababu naturally emotional, mwanamke unapompa tukio lolote, hadithi yoyote ile, bana kimetokezea hivi, imekuwa hivi, kafanya Asha hivi, maanake ha speculate akili yake, atafikiria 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 bila kufanya hata, lakini hiyo ni maumbile.
Unamuumiza sana.
Lakini kuna daraja, wako very emotional walozidi zaidi, wako ambao wako kati na kati, ambao na wanaume baadhi wako hivyo hivyo, itategemea na makuzi yao. Kwa hiyo kwa ufupi, swala zima ile usaliti linaweza kuleta changamoto, hata wasiwasi. Mtu anaweza akagundua jambo siku moja tu kwa mkewe au mumewe, akaishi na hofu maisha yote. Au wengine wakaluzi hata self esteem, kujithamini. Pengine alikuwa anavaa vizuri, anadaka, nilikuwa namtilia udi, namvalia, namfanyia hivi, kanifanyia hivi, lo po ataniona kama nitatia wanja. Kwa hiyo hii maana yake kupoteza self esteem, kwa sababu usafi ni afya yako wewe. Lakini hajipambi kwa kuhisi kumkomoa yule, lakini ni athari kwa kweli.
Kwa hiyo atakuwa hajipambi tena, hakogi vizuri.
Lakini afya akili inaweza ikatereka hata kwa anxiety disorder. Anxiety disorder maana yake ni kuwa na hofu ile isiyokuwa ya kawaida. Ndio maana kuna baadhi ya watu wanaweza kuwa hawana wivu mkubwa wa inda, lakini baada ya kugundua, ndo wakati mwingine wanaume tunawalaumu wanawake, hei, kupe kura simu. Lakini tizama huko mwanzo alikuwa nayo tabia hiyo, pengine siku moja tu akaona mambo, kwa hiyo toka siku hiyo akawa na wasiwasi. Sasa wasiwasi ule unapita, mwisho unakuwa ni maradhi. Na changamoto moja kubwa kabisa kuliko zote ambazo zinaweza kupelekea kutokana na afya hii ya akili, ndo yale tuliyosema, watu kuamua kuachana kabisa na masuala ya mahusiano. Mtu pengine kaachwa mara hii, watakuja waume milioni 200, mimi sitaki kuolewa. Na kuna wengine wakawachukia wanaume katika maisha yao yote, na wengine wakawachukia wanawake katika maisha yao yote.
Ile ni hatari inakuwa
Sasa ile ni trauma. Kakufanyia mmoja, anafanya ile law of generalization, maana kama ni jambo ambalo wamefanya watu wote.
Wote.
Yes.
katika ndoa, hali za kimaisha nayo inachangia. Kwa hiyo tuombe Mungu. Ni kweli ametuwahi huyu kwenye hali za kimaisha
Yes. Unajua kuna kitu kinaya kuridhika na mtu. Hali ya maisha si kigezo cha mtu kumsaliti mwenzio, kwa
cha usaliti kweli.
Ukinai na hali yako.
sababu madhara makubwa anayapata yule ambaye anayesaliti zaidi. Na hasa unajua sasa hivi swala la usaliti, kuna university moja inaitwa Indiana imefanya utafiti, wanawake na wanaume wanakimbizana katika masuala ya usaliti. Sijui nani watamkutia mwenziwe, lakini grupu moja liko mbele, lakini linakimbizana. Lakini madhara makubwa zaidi anayeyapata katika usaliti ni mwanamke. Mwanamume anaweza akasaliti, au sio? Pengine akaona kama ni sehemu yake ya coping skills baada ya hali fulani aliyoipitia, wanafanya hivyo. Lakini mwanamke anavyosaliti, once baada ya kumaliza ana feel guilty, anajihukumu. Na kama mwanamke atafululiza kuisaliti ndoa yake, ni mwepesi kupata changamoto ya afya ya akili, kwa sababu kadiri anavyofanya yes, kujihukumu mwanamume ni nafsi moja tu ile tunasema ile alawama.
Mwanamume hawezi kujihukumu.
Na hii inasababishwa kutokana na ile umbile nilokuambia, wanawake ni watu wa emotional. Mtu hapo hapo, mtu ukiwa emotional manake nafsi yako inakwenda na kurudi, na ndilo umbile la kina mama.
Sawa.
Kwa mwanamke lolote analolifanya, lolote lile, hata wakati sisi tunaona niache, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, Akirudi tu tunakwambia uniache, ndio uniache kweli?
Baadaye tena anatulia mwenyewe.
Sina hasira tu. Sasa kama unakuwa hufahamu inakuwa shida kidogo.
Sawa. Amja.
Kitu kimoja lakini hapa katika kukwepa majukumu kuna aina mbili. Wako ambao hawatoi, lakini wako ambao wanawake wanapenda makubwa shekhe, ambayo wewe huyamudu.
Sawa sawa. Hilo jengine. Hilo jengine. Majukumu ya kawaida kama makubwa
Ya kawaida
Makubwa.
anataka, hilo jengine.
makubwa. Yani mimi uwezo wangu wakati mwingine ni mkate, au sio?
Anataka baga sijui ya wapi.
Na dagaa. Lakini kusema mimi nyumbani nilikuwa nakula nyama asubuhi, pizza mchana hivi, sasa kidogo shida inakuwa.
Ehe.
Kwa hiyo lazima tutofautishe baina kukwepa
Hawa.
Na kijora cha 10,000 hakitaki, anataka cha
majukumu na siku hizi rafiki yangu kila wiki ya harusi. Mungu atatusaidia.
Asante sana baadhi ya
Sijui kwa nini watu hawaelewi hivyo, lakini wanaume Mwenyezi Mungu ametujalia kuumbwa na matamanio mengi. Zujina linnasi hubu shahawati minan nisa. Lakini pamoja na kupewa matamanio, tusitake sifa, tumepewa akili, tumetofautiana na wanyama. Lakini mwanamume kama atapata mazingira hatarishi inakuwa shida. Lakini na wanawake wanajua udhaifu wa wanaume. Mwanamke anajua kabisa, ukizungumza naye tu anajua, kisha kupima maji, huyu mwepesi, huyu mzito, ya tani yangu huyu, kwa anaweza akafanya chochote na akakushinda kabisa.
tani yangu.
Sasa hii inategemea na misuli yako, ya nidhamu zako, ya hofu yako ya, na ndio maana tukaambiwa sisi tuwe mbali sana, tuwe ni watu ambao tusijikurubishe sana, kwa sababu itakayemvuta mwenziwe ni smack, mwanamume atavutika.
Kuna mmoja siku moja aliwahi kutuma ujumbe hapa, anasema baadhi ya wanawake katika nyumba zao ni vivuruge, kwa unakuta na wanaume wakati mwingine nao kuna neno wanatumia, wanasijua wanakopi nini, maisha yanaendelea kwa upande mwingine.
wakavuruga.
Vivuruge ndo nini?
Kwa maana ya kwamba yani hawatumizi wajibu wao kama wanawake, kama wake ndani ya nyumba zao.
Inawezekana.
Wanakwepa majukumu.
Unajua, niwaambie kitu.
Na wao wanakwepa majukumu. Asha anajua, kumbe na wao pia wanakwepa majukumu.
No, huwezi kumkuta mtu 100% akawa yuko sahihi sana, lakini kuna changamoto moja, tunawalaumu wake, tunawalaumu waume.
Ni sawa.
Wakati mwingine ni malezi na makuzi. Jamani, hizi akili zetu, kuna baadhi ya mambo yanaganda katika ubongo wetu, kama tunasema ni subconscious mind.
Sawa sawa. Angalia ule twende kuangalia umbali sasa wa mke na mume, kwa bahati mbaya wako mbali. Tunasikia sasa hivi dunia sasa hivi wanasema Mwalimu Hassan kiganja, eh? Inawezekana wako sijui huyu yuko Dubai, yuko Uingereza, huyu yuko Marekani, huyu yuko Unguja, huyu yuko wapi. Inawezekana mwingine yuko Unguja, mwingine yuko Pemba. Yapo hayo.
Yes.
Wanakuwa mbali mbali.
Katika ndoa ngumu sana ni mume na mke kuwa mbali, kwa sababu tukisema kwamba mke ni ubavu kama Biblia inavyosema, ama mume ubavu, ama ile azma ya ndoa kama ilivyo katika ile surati Nur, kwamba ya ayuha nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, tumeumbwa kutokana na nafsi moja, wa khalaqa minha zawjaha, maana yake nafsi moja mume, ndani ya mume ametoka mke ubavuni pale, si ndio? Ile ndiyo bond, kulala pamoja, kuwepo pamoja, kushauriana, ndio inayotengeneza bond ile. Uwepo wa mke na mume mbali, ile bond inaondoka, kwa sababu ukaribu wenu ndio unaofanya mtu ajae moyoni kwa mwenziwe. Umbali wenu ndio utafanya sasa ule emotional, manake hisia zenu kuwa tunasema emotional disconnectivity, zile hisia zinakuwa zimekatwa pande mbili. Sasa madhara yake ni nini? Madhara yake kama kutakuwa hakuna mawasiliano ya mara kwa mara, kupigiana simu, vipi mke wangu, salama, hivi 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 hivi, ile inaweza ikaondoa ile misuli ile ya hisia baina ya watu mbili. Kwa hiyo patakuwa pana pengo. Pengo hili kama mtu kazini atakuwa na rafiki yake wa karibu, mtaani atakuwa na rafiki yake wa karibu, alikosafiri ana mtu wake wa karibu, pengo lile linaweza likazibwa.
Walioenda kununua tungule.
Hata inawezekana wasifanye mambo ya uasherati, lakini akawa akimkuta mtu fulani roho yake inaridhika.
Mtu wa karibu zaidi. Inasuhuzika.
Sasa na hapo sasa ndipo shetani anapoanza kuupiga mwingi, atakushawishini, baadaye mtaingia katika mambo mabaya.
Mwingi.
Asante, twende kwa haraka, muda unakwenda kwelikweli.
Haya Mwalimu Hassan, tukiwa tunaendelea, baadhi ya watu husaliti ndoa kwa kisingizio cha umaskini.
Yule alosema naye kwa kifupi hapa tupite Mwalimu Hassan ili tusevu muda.
Ndio.
Unajua ndoa ina misingi yake. Watu wanapotaka kuingia ndoa, katika ndoa, jambo la mwanzo unayemuoa huwa unampenda kuliko mambo yote mengine, unampenda. Jambo la pili, mtu ambaye tayari unayemuoa maana yake awe na tabia njema nzuri. Na jambo la tatu, yule mtu awe pengine ana dini, hofu ya Mungu.
Lakini hii ya mwanzo hii inaweza ikasaidia zaidi ndoa zenu kumpenda mtu. Kwa sababu unapompenda mtu sana, wakati mwingine uko tayari hata kumkosea Mungu kwa kumpenda mtu. Kwa hiyo sasa kama inafika stage hata kuweza kufanya mambo mabaya kwa kumpenda mtu, manake unaweza hata ukamvumilia katika mazingira magumu. Kwa hiyo mtu kisingizio umaskini na hichi, manake huyo mtu hampendi au alienda kwa lengo la kuchuma kwa huyo mtu.
Anatafuta chochoro tu za kupenya.
Yes, lakini si hali ya kawaida sana. Ila kuna changamoto sasa. Unaweza ukawa maskini, mtu anakuvumilia, lakini unamtusi, lakini unamsaliti, lakini wakati mwingine haoni unacho tija yoyote katika ndoa ile. Hii inamfanya ule upendo kushuka, kwa sababu upendo pamoja na kupenda, madhali umependa, upendo unaweza kushuka vile vile.
Wanasema unatiliwa maji unakuwa ule.
Madhali umeoa, unaweza kuacha vile vile. Tumeelewana vizuri eh?
Ndio.
Kwa hiyo kadiri unavyokusanya mabaya ya mwenzio mengi, ndivyo vile vile anavyotoka moyoni na kujenga chuki na kumchukia hatimaye. Kwa hiyo swala la msingi kusema kwamba mtu anaachana na mwenziwe eti kwa sababu ya umaskini, nadhani maskini sote sasa tungekuwa mabashula, hatuna mtu yoyote. Yes.
Yani hapo umezungumza. Yani hapo umezungumza kabisa mwalimu.
Kweli, amemaliza.
Tungekuwa kweli. Haya, asante sana. Twende tukaangalie malezi. Tuliwahi kuzungumza siku moja, huyu wa geti kali, huyu sijui wa maisha gani, huyu wa msomi, huyu nani. Je, malezi yao haya ya mwanamke na mwanamume inawezekana labda baadaye tofauti hizi zikafanyia usaliti?
Yes, malezi yanachangia kwa kiasi kikubwa mtu kuwa msaliti, kwa sababu kama nilivyosema awali, mtu anaweza kujifunza kwa kuona tu. Kwa hiyo kama alilelewa na mama, mama ana baba, lakini mtoto anaona babako usimwambie, naenda hapo kisha kuja, kamwambie Anko Salu akupe hizo pesa, kamwambie Anko Hasani saa 2 babako atakuwa hayupo aje. So mtoto anasoma subconsciously, anajifunza na anaona ule ni mfumo wa kawaida katika maisha yake yote. Kwa hiyo mtu kusaliti wakati mwingine sio jambo linalokuja abruptly, hafla tu. Wakati mwingine anajifunza kupitia watu, aidha dada yake, wazee wake na watu wengine walio. Kwa hiyo eneo moja hilo katika malezi kwa kuona. Lakini malezi, hasa malezi yale permissive parenting, malezi ya uhuru sana. Mtu uhuru, kenda disco, kenda wapi, anakutana na watu tofauti, anabadilisha mahusiano ya hapa na pale na pale. Akiingia katika ndoa, inawezekana mahusiano yake akashindwa kuyatunza, kwa sababu huko nyuma hakufundwa namna ya kutunza mahusiano yake na kutulia katika ndoa ya.
Ndoa.
Kuna mtu juzi alikuja ananiambia, mume wangu hakai, yeye akija kuondoka narudi saa 5, nifanye nini? Tunaweza tukamsaidia, lakini inaweza ikawa ngumu kama walishindwa wazee huko, kwa sababu usifikirie mume kutulia mapema kurudi, lile jambo linaandaliwa na wazee. Kama mtoto saa 5 anarudi kutazama mpira, saa 4 anarudi ndani, ukategemea akija kuoa tabia ile itaachwa kwa sababu kaoa, never ever. Ndio maana nikasema kuna uhusiano mkubwa baina ya kutengeneza ndoa sahihi na malezi ya wazazi. Hata hili neglecting parenting, malezi yale ya kutelekeza, kadiri utakavyokuwa mzee ama mtoto kapata malezi over neglecting, kudharauliwa, kunyanyasika, kutoheshimika, akiingia kwenye ndoa na akiyakuta yale yale, anakuwa yuko tayari kufanya lolote, anaweza kuisaliti ndoa yake pia. Kwa hiyo matunzo ya mtoto mazuri inaweza kumsaidia hata kuitunza ndoa yake baadaye. Lakini hata malezi yale ya mabavu, malezi ya mabavu, kama mtu kalelewa kwa kupigwa kupigwa, naye mke atapigwa huyu tare. Mke akipigwa ataona hapa hapana mapenzi, atatafuta faraja nje, ambaye atampa maneno mazuri matamu, na atasaliti ndoa yake.
Naam, Mwalimu Hassan, tumeona mambo mengi ambayo yanachangia usaliti katika ndoa. Tumeona ndoa za kulazimisha, pia umbali wa mke na mume, lakini hasa hebu tuambie sababu zipi hasa kwa ujumla ambazo zinachochea usaliti?
Kwa ujumla, sababu ya ujumla moja ni tamaa, na tamaa zipo za aina mbalimbali. Ziko tamaa za kimwili, ziko tamaa za kifedha, lakini wakati mwingine tamaa inaweza kupelekea mtu kuisaliti ndoa yake. Na huku tunakoelekea, kama huu mchezo hatujaufanyia kazi vizuri, kuelekezana vizuri jamii, inaweza ikatupa shida. Hii masuala ya harusi hizi za kila wiki, kila mwezi, na uwezo wa mume huko mdogo, na pengine yule mtu anaweza kuwa hana kazi, yupo yupo tu, inaweza ikapelekea mtu kuweza kusaliti. Harusi yangu kanifanyia kuku 200, Na yeye haki kuku 200, pengine bwana hana chochote. Hii inaweza ikapelekea huko kuelekea. Sisemi watu wanafanya hivyo, inawezekana, probably hivyo vitu vinaweza vikatokezea kama tutakuwa tumeendelea huko. Lakini ya pili, kukosa hofu ya Mungu. Yaani unachokifanya chochote, kama unaweza kukumbuka Mungu, unaweza roho yako lakini si watu wote ambao wanaweza kukumbuka Mungu on the spot. Hasa bilisi akisha kukushadidia ndo inakuwa ngumu. Lakini kama una hofu ya Mungu, faida yake ni ipi? Ukiwa na hofu ya Mungu unakuwa na self control, unaweza kujidhibiti mwenyewe. Ukiwa na hofu ya Mungu unapata self awareness, kujua maana kwani mimi nani, na jukumu gani, nifanye nini, kitu gani napaswa, kitu gani sifanyi, kitu fulani, yote inawezekana. Lakini sababu nyingine, wivu uliopindukia. Watu wengi ambao wana wivu uliopindukia wepesi kusaliti. Kwa sababu tulisema ile revenge, Mtu anaweza akafanya kwa kurevenge, kafanya hivi na mimi
Na mimi nifanye hivi.
Kwa anajikuta anaingia kwenye nifanye.
na mimi nifanye. Sasa na wakati mwingine kinasikitisha zaidi, anafanya hivyo mwanamke. Mwanamke ndo anaumia mno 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 kuliko hata mwanamume. Sisemi kiroho, kiroho wanaumia wote, lakini physically mwanamke ndio anayeumia sana sana. Wakati mwingine sababu nyingine inayopelekea masuala mazima haya ya usaliti ni peer pressure. Peer pressure maana yake shindikizo rika, kushawishiana. Tumeelewana vizuri eh? Sisi wenyewe tu tunaweza kushawishi, vipi mtoto umemwona yule? Au vipi yule kuna yule bosi Salu yule tu nitamweka hapa yule. Na mzee utawekwa hapa kweli? Sawa? Kwa hiyo wako watu yes. Kwa hiyo hiyo pia na peer pressure. Wewe unaweza ukashawishiwa ama mwingine akashawishiwa. Na kwa taarifa zetu, hasa mwanamke anapoamua kusema yule naweza mimi nikamtake away, akiamua hutoboi mzee baba.
Ha?
Narejea, mwanamke akiamua kufanya vitimbi kabisa, huyu nitampiga tukio mimi na atakuwa wangu, hutoboi, atakushinda kwa mbinu tu. La, ni nguvu ya kimaumbile.
Wamejaliwa hizo nguvu.
Wapo kabisa, na ndo wengi kabisa wanajua kabisa. Sasa mambo ndo kutana majuntari wenyewe kabisa, hutoboi, hutoboi kabisa.
Anasema hivi, watoto wa mjini au?
Yeah, kwa sababu yeye kwa sababu mtu anajua kabisa nikipiga perfume hii hawa ni tabu, mtu perfume ya 150,000 perfume yani mambo mengi sana
Wengine hawaendi kwa perfume Mwalimu Hassan. Kuna vitu vinavyochangia watu waende.
yes, ni shida. Mungu atustiri na atuhifadhi pia.
Sawa. Asante sana.
Si ongeza chumvi, sijui sukari hujanunua, pesa zake umezichukua, lakini swala la usaliti, na akijua kabisa kama umetembea na somebody, hata akibaki na wewe hatokaa sawa maisha yake yote.
Kwa nini mwanamke anaweza kukaa sawa?
Mwanamke anaweza kukaa sawa, lakini hasa hao atasamehe tu.
Kwa nini?
Mwanamme anaweza
Lakini kulikuchu
Au
asisamehe.
anarejesha.
mwanamume inavyoonyesha mwanamume ni ngumu kusamehe.
Kwa sababu eneo linalompa ufalme mwanamme kwa mwanamke ni eneo lile la tendo
Ni hilo.
Ndio hilo.
la ndoa na ufalme wake peke yake, ambao eneo lile.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa ukisema kaingia mtu mwingine, manake ngome yake ishatekwa. Sasa wewe ukishakutekwa ngome yako utabakia kuwa mfalme.
Ah, kuna ufalme.
Asante sana.
Kuna siku nyingi nasema wanawake katika maisha yao ili wafanye recovery waseme, waseme, waseme. Watu wengi wanafikiria kwamba wanaume hawasikilizi au wao hawana cha kusema.
Si wasemaji sana.
Wanaume hawezi kufanya vitu viwili at the same time. Manake anisikilize mie, atume na message, labda awe na very emotional ndo atakuwa hivi.
Joto la kweli kweli.
Lakini wanasikiliza na wanajifunza sana.
Sawa, twende kwenye hiyo ya
Sawa. Twende kwa mtu aliyesalitiwa afanye nini baada ya kugundua, na yule aliyesaliti
na ali aliyesaliti.
Tuanze kwanza, tumuanze hiyo failu au
akigundua.
Kwa sababu muda umebakia mdogo tu, tupaka tumalizie na athari.
mafulu bi. Tuna dakika ngapi nijue vya kusema?
Aliyesalitiwa.
Yes. Aliyesalitiwa, uliyesalitiwa, faster tu umesalitiwa hapo ndani, huna haja kudai talaka kwanza au kusema kuamua kuacha. Jambo la mwanzo ujue hakuna kisichozungumzika na hakuna binadamu aliye mkamilifu.
Nategemea usaliti wenyewe shehe.
Sio usaliti wenyewe, inategemea na nafsi ya mtu wenyewe. Kuna watu yes, tayari.
Usaliti, usaliti, ndio vipi?
Kwa hiyo hakuna kisichoweza kuzungumzika. Jambo la mwanzo manake mkae mtulie. Lakini kama umesalitiwa kwa kupewa taarifa tu, hujahakikisha, Mwenyezi Mungu anasema kwamba idha jaakum fasiquna binabai fatabayanu, atakapokuja mtu kukupeni taarifa zozote, hasa mtu fasik, mtu mbaya mbaya hivi, ichunguzeni.
Au taarifa mbaya mbaya.
Ichunguzeni. Ukifanya hivyo baadaye utajua ukweli, utajua uongo. Na Mungu alivyokuwa fair, Never. Fakti, ukweli na uongo hata utenganisha tu wande. Kwa hiyo hapa naye, kwa hiyo usio kaambiwa tu mkeo nimemwona hapa ukakituteni ukatoka. Lichunguze katika ndoa, na ndivyo inavyotakiwa. Lakini jambo jingine sasa, kama sisi wanandoa tutafakari sasa, sawa, kasaliti, kwani chanzo ni nini? Chanzo ni nini hasa? Kwa utajigundua ukilitrace hilo, utagundua pengine kuna mambo mingi ambayo yamepita mpaka ikapelekea mtu kwa mfano labda mwanamke kwa muda mrefu kama atakosa mtu wa kuzuia kutimiza zile hisia zake, ama kumlinda ama kumjali ama kumthamini, hapa itategemeana hofu yake ya Mungu na malezi aliyopata. Akipata malezi dhaifu, akiwa hana hofu ya Mungu, huyu anaweza kuchipuka, no way out. Na mwanamume vile vile mamlaka yake akiona yamekorwa, yani yamebanwa, kama mume sauti yake haisikilikani, heshima hamna ndani, akiwa na hofu ya Mungu fahuwa, akipata malezi mazuri fahuwa, akikosa hofu ya Mungu, akiwa malezi yake atasaliti huyu. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo yote haya manake kila mtu atizame sasa, haya nimefanyiwa, lakini kwa sababu zipi? Lakini mwisho kabisa, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafur, Mungu anasamehe dhambi zote, na wewe mwenyewe ushafanya mengi ya kusamehe, nawe samehe.
Samehe ule aliyesaliti.
Samehe. Na yule aliyesaliti.
Sasa aliyesaliti, manake kama umemsaliti mwenzio, hutakiwi tena kuonesha ujeuri.
Kakuta kimeseji kujing kujing kinasema sa jana shughuli ilikuwa nzuri.
No, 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 no. Kipindi ambacho yes. Sasa wesalwe watu wanatusikia voko.
Asa.
Sasa si jamii tunaifundisha jamii.
Haya bana.
Tuendelee.
Sasa yes, tuje hapa katika masuala mazima ya tunasema mtu aliye saliti. Kama unajua umesaliti kipindi kile, kama kulikuwa kuna mapenzi 60%, basi yaongeze 100% na kukiri kwamba hilo jambo hutalifanya tena, na sio ukiri kwa ulimi, ubaini vile vile kwa moyo wako kwamba hili sitalifanya tena na ni jambo baya, na usichoke kila kati kuweza kumwambia hili kitu, na mfanyie assurance kabisa, uhakika hichi kitu mimi sitakifanya tena. Kwa hiyo kadiri atakavyolalamika, hasa wenzetu hawa wanawake, unipendi nini nini nini, usio kwamba na ushigubu si ashamaliza. Kila kati mfanyie love assurance.
Pole pole.
Iko siku atajua angalau siku hizi bwana wangu katulia, huko nyuma alikuwa hey, yule, lakini baadaye inafika level anaweza kutulia. Hali kadhalika na mwanamume vile vile, pamoja na kwamba kwa mwanamume ni zoezi moja gumu sana.
Lakini
Najitahidi
asante sana. Tumalizie na athari. Tumalizie na athari kwa ujumla.
kwa usaliti. Yes, yeah. Athari zipo. Tuje katika athari za kimalezi. Kama tulivyosema, kama utakuwa una utaratibu wa kusaliti sana, hata malezi ya watoto hapa, mume kaondoka, baada ya kulea watoto unaenda kwa kibabu chengine huko, watoto huko wanabaki peke yao, wanaweza toka, wewe unaenda kuharibu na watoto wako wanaharibiwa huko tayari.
Utaharibu.
Lakini tabia ya usaliti hii sisi tunaambiwa katika dini, watu ambao wamo ndani ya ndoa na wakitoka nje ya ndoa zao tunavyoambiwa na manake hukumu zao tuuliwe tukifanya hivyo. Sio tupo Waislamu hao ndo hukumu hizo.
Tupo.
Lakini kuna athari nyingine kabisa ambazo zinatokezea zile za usaliti, inaweza ikapelekea hata aibu katika jamii na fedha na kashfa, kwa sababu wakati mwingine kuna watu wanagundulikana kabisa, kasaliti huyu. Sipendi kutumia lile neno, naona limekaa vibaya, kufuma nini, si naona kama si
Usaliti umefika kwenu.
Kumani?
neno wewe umelitumia, mimi naona kama zito fulani hivi.
Usaliti umefika kwenu mpaka wazazi wako wa upande wa kike au mwanamume wanajua.
Yes, aibu, yes. Lakini vile vile siku hizi watu wanarekodi pia tayari, Kwa pia inaweza ikawa.
Hapo sasa
Lakini wakati mwingine usaliti ni tabia ambayo kama donda ndugu linaweza likaendelea na kuendelea, na wakati mwingine tabia mbaya zinarithishwa kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine.
Tumeangalia sana Mwalimu Hassan usaliti wa aina moja.
Ndio
Tuone kwenye athari za usaliti mwingine
usaliti mwingine kiuchumi.
kama kiuchumi, majukumu,
Usaliti kiuchumi, yani huko kwenye uchumi ndio hatari sana, kwa sababu ukisema unasaliti kama mwanamme unamtafuta mtu mwingine, yule mtu hamtoishi bure. Yule mtu atataka huduma, atataka pesa, atataka matunzo.
kuna gharama.
Kwa hiyo gepu lile la kusaidia familia linaweza watoto wakaishi kama yatima, hawana baba, lakini mama huku kijora twende nini twende huku, na pendo hili la nje ndio linalohudumiwa zaidi na wanaume.
Kuna usaliti wa wake wawili?
Usaliti wake wawili vipi?
Unamsaliti mmoja.
Sasa katika huduma,
Inawezekana kwenye huduma, kwenye shughuli yenyewe.
hii ni swala la uadilifu.
Asante.
Msikilizaji, umeweza kupata vizuri zaidi. Tumeelewa maana na dhana ya usaliti, tumejua aina za usaliti pamoja na zile athari zinapojitokeza. Kwa hiyo tubadilike ili tuweze kuenda vizuri na tuwe na kizazi bora, ndoa zetu ziendelee kuwa na upendo. Nami jina langu Asha Haji, shirikiana na mwenzangu Salum Othman pamoja na mkurugenzi idara ya ustawi wa jamii na wazee Maalim Hassan Ibrahim, piga picha Ali Ami Hassan au unaweza kumwita Ali Shah.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.